Oi, mambo vipi? Siku nyingine tena tunakutana katika Dibash Infotainment, ikiwa ni kukufikishia info zote ambazo zinaweza kutrendi maeneo tofauti. Lakini kabla sijaendelea, nikwambie kama uje subscribe Dibash TV, bofya alama ya subscribe kisha bofya alama ya kengele, basi utakuwa umejiunga na Dibash TV ili uweze kuzipata info zote ambazo zina trend. Leo ikiwa ni siku ya mwanaume duniani ambao wanaweza kusherekea siku yao kama wanawake wanavyosherekea siku ya wanawake duniani. Sasa leo ni siku ya wanaume duniani. Kuna mengi ambayo yanajitokeza hapa Bongo, hasa katika tasnia ya burudani. Hapa tunazungumzia mastaa wote, yani celebrities ambao wanaendelea kuonyesha vindembwendembwe katika mitandao ya kijamii. Leo ambayo ni siku ya wanaume duniani, Zari the Boss Lady ameweza kuleta tifutifu ambazo zimeonyesha pengine anachokoza kitu fulani ambacho wengi wameweza kuliachi tofauti. Katika ukurasa wake ameandika maneno haya hapa: Happy Father's Day to me, the real Don and all the women playing both roles. We are the real MVPs, gone but you still here for us in all possible ways. We miss you. Hayo ndio maneno ambayo ameweza kuiandika Zari the Boss Lady katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini maneno haya hapa tafsiri yake anamaanisha marehemu Ivan ambaye alikuwa mme wake kipindi kile na baba wa watoto wake. Basi kama unavyofahamu, Zari the Boss Lady hata kabla mme wake hajaweza kuondoka duniani alikuwa ameshaachana naye na alikuwa ana mahusiano na DiamondPlatnumz, msanii wa Bongo Flava, ambapo sasa hivi hawana tena mawasiliano mazuri. Hivyo basi kuna reaction ambazo zinatokea, na leo ameamua kuweza kuposti maneno haya hapa. Watu wamereact tofauti. Kabla hajaweza kufika mbali kutoroka Zari the Boss Lady, ikiwa ni masaa 6 toka ameiposti picha hii hapo na posti hii hapo kwenye ukurasa wake wa Instagram, Mange Kimambi amekuja na vumbi la hatari ambalo limeweza kuacha Instagram ikiwa ni chafu sana. Ameandika maneno haya hapa, ameposti picha ya Diamond ambayo ndo hii hapo kwenye skrini yako, huku akiandika maneno haya hapa na yanukuu kama yalivyo: Wabongo bwana, huyo mganda sijui kawapa nini, mnamsapoti tu upumbavu wowote bila kufikiria. Diamond provides for his children, no one can say otherwise. Never. They live in their father's house. Yes, nyumba ni ya Diamond. Sasa kama baba katoa pa kuishi na mama yao ana kazi, basi si sawa mama atoe pesa ya kula kwa watoto? Au mnataka atoe nyumba ya kuishi na pesa atume kila mwezi, na huku mama mtu anadai yeye ni boss lady, ana mabilioni? Sehemu zote duniani kama mama ana kazi, mnagawana majukumu 50 to 50 na baba. Tena ilibidi Zari amuwish Diamond Happy Father's Day hata kabla ya Ivan, maana hata watoto wa Ivan kawapa pa kuishi. Yani mnamdhalaulisha Dai wakati huyo Ivan watoto wake wenyewe hawana pa kuishi, Dai anawastiri. Naomba tuweke kwenye mabano. Sasa huyo aliyemuishi Happy Father's Day, why asingeacha nyumba ya wanaye kukaa? Wanafanya nini kwenye nyumba ya Dai? Ameendelea kwa kuandika hivi: na kuhusu kuwaona hawa watoto, he doesn't live in SA, afanyeje zaidi ya kwenda mara moja moja? Na huyo mwanamke amegoma wanaye kwenda Bongo kutembea bila yeye. Sasa Dai analaumiwa vipi? Anaongea tu kwenye mitandao kuwa they are cooperating but she's using those kids kumpelekesha mwenzie. Huyo Zari kinachomsumbua ni kitu kimoja tu, anataka Diamond hata kama hayuko naye amcontrol kama alivyokuwa anamcontrol Ivan. She doesn't want to see him all happy, especially with someone else. She wants him all. She wants him all stupidly in love and doing what she wants, kama Ivan alivyokuwa. Na ndo maana kutwa kumsifia Ivan, maana jamaa alishindwa hata kuwa na mwanamke aka move on, alibaki zezeta la Zari. And she is slowly breaking Diamond pia. Moaka naye aje kuwa zezeta lake kama alivyokuwa Ivan. Hao kina Esma wanaona sifa kusema ndugu yao ana stresi, hana furaha. Wamesha sahau mwisho wa Ivan ulikuwa nini. Zari atamstretisha huyo mtoto mpaka basi. Mnadhani Diamond ana hali gani huko akifikiria nyumba yake wanakaa Waganda wanne wasiomuhusu, alafu bado aambiwe hata Happy Father's Day? Acha hao kina Esma waone sifa ndugu yao kuwa na stress.
Kuna siku watalia machozi ya damu. Akaweka hashtag inafutwa, na maneno yaliyofuata yameonyesha kama ana shangwe kwa kila anachokifanya. Baada ya kuweza kuandika ujumbe huo wote, ameandika maneno haya hapa: wiki hii nimetifua timu zote, nitakoma mitusi, maana huku nishawauzi timu nyumbu, huku timu tukina nitajuta. Hiyo ndio maneno aliweza kuandika huku akiweka na emoji fulani. Tunaendelea kuona drama ambazo zinaendelea. Siku zilizopita amemchafua Wema Sepetu baada ya kutoka hospitali akisema alitapika mara nini, maneno mengi ambayo si mazuri, lakini leo amemrudia tena Zari ambaye anamuita Bitu Kinao. Basi endelea kuwa karibu na Dibash TV na sisi tutakuwa tunakucholea drama lote ambalo linaweza kutrendi maeneo tofauti tofauti ili uweze kulipata hapa hapa ndani ya Dibash TV. Ni infotainment. Subscribe Dibash TV, like pamoja na share ili uweze kuwa unazipata zote ambazo zina trend.